Moja hakuna, yani bora ingejua fika, alishatenda unyama, akazania tugundurika. Siri moja hakuna, yani heli angejua fika, alishafanya unyama, akazania tutambulika. Ningejua kama
Oa, hapa tayari hapa. Kwa hapa treni ikipita inamaliza.
usiku kucha na wewe kama uzauza.
Kwa tuondoke.
Siri moja hakuna, yani bora ingejua fika, alishatenda unyama, akazania tugundurika. Haya yote asingenifika, isilali usiku kucha na wewe kama uzauza. Haya yote asingenifika, isilali usiku kucha na wewe kama uzauza. Haya yote asingenifika, isilali usiku kucha na wewe kama uzauza. Haya yote asingenifika, isilali usiku kucha na wewe kama uzauza. Haya yote asingenifika, isilali usiku kucha na wewe kama uzauza. Haya yote asingenifika, isilali usiku kucha na wewe kama uzauza. Haya yote asingenifika, isilali usiku kucha na wewe kama uzauza. Siri moja hakuna, yani bora ingejua fika,
Wangu nimependa sana ushirikiano wenu. Yaani mpaka tumelikamilisha hili. Nimependa sana. Ukisikia wana ndo mjini ndo huu sasa.
Kwa kuwa sisi tupo, tunachotakiwa tuwe makini, tusifanye kazi na watoto kama yule pale chura, kama yule pale mtoto wa.
Sasa katishiwa na chizi tutaondoka zake. Ah, achana naye yule.
Mimi mwanangu, kitu ambacho naamini si makonta hapa town, si unajua?
Ila yule jamaa, yule jamaa mwingine yuko wapi yule?
Alafu jamaa hata mimi sijui yuko wapi mwana.
Maana nimepita kwake sijamkuta. Alafu simu yake haipatikani. Asije akatugeuka.
Hawezi kutugeuka. Kitu ambacho tunatakiwa kwa makini nacho sana sana zaidi, tuepuke tu, tufanye kazi wenyewe.
Wangu ilitakiwa tufanye kazi kwa kuaminiana, si unajua tena.
Naona haya mwana. Endelea.
alishatenda unyama, akazania tugundurika.
Ila yule mchango atarudi hapa town. Sasa akatukuta.
Lukenza mwanangu. Mbona sikuelewi mwanangu? Shule uendi kabisa. Kwa nini hutaki shule wewe? Na unamaanisha nini? Kwa sababu umekuwa mtu ambaye wa ajabu ajabu sana mwanangu. Nashindwa kuelewa kabisa yani.
Kwani bibi alisoma?
Eh?
Kwani bibi alisoma?
Mbona nichanganya? Yaani kwa sababu bibi yako hakusoma na wewe pia ndio usome? Eh? Lukenza mwanangu, kumbuka vitu ambavyo unavyofanya sio vizuri kabisa.
Alichonipa bibi kinatosha.
Eh? Alichokupa bibi yako kwamba kinatosha?
Ndiyo.
Bibi yako amekupa kitu gani?
Lukenza.
Ni kitu adimu.
Lukenza. Nakuona upo na baba yako hapo.
Ndiyo.
Sasa leo tuna kikao usiku, usisahau.
Sawa.
Ehe. Pia mkuu amesema Usisahau alichokuagiza, sawa? Fanya hivyo basi.
Lukenza. Mbona mwanangu sikuelewi? Unawezaje kuzungumza na mtu mkubwa kama yule hali ya kwamba hata mimi mwenyewe simjui? Namuonaga tu akipita pita hapa. Eh? Na nikiangalia naona kabisa kwamba mnateta.
We, kula ugali.
Ah, nakula ugali mwanangu, nakula ugali eh? Nakula ugali baba.
Jambo. Jambo. Vipi afande?
Sorry sir. Mission failed.
Kamanda.
Ndio afande.
Pole sana.
Asante.
Hizi ni changamoto ya kazi yetu.
Ndio afande.
Unapokuwa unatoka unaingia kwenye kazi na unapoamriwa na jeshi kwenda kukabiliana na kitu fulani, kupata shida kama hiyo kwa kazi yetu ni kitu cha kawaida. Kwa ukienda salama na ukarudi salama, jambo la kumshukuru Mungu. Pia na majeraha ambayo utakayopata madogo ukarudi nyumbani, pia nao ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao wana vyombo vya moto na sisi tuna vyombo vya moto. Pole sana.
Asante.
Utapona. Afande, na vipi na ile kazi mlifanikisha?
Ndio afande. Nilipata taarifa afande kidogo. Nafikiri zitatusaidia.
Sawa. Afande.
Ndio afande.
Sawa. Kazi nzuri mnaifanya. Mliwasiliana na Afande Lulu?
Ndio afande. Mtu ambaye amenisaidia hospitali akanitoa, akanileta hapa guest.
Okay. Sasa ngoja nitafute kwanza.
Jambo afande.
Jambo.
Ndio.
Afande Lulu.
Ndio.
Hapo nyumbani unapokaa, hapo unatakiwa utoke hapo.
Ndio.
Na ukishatoka hapo, njoo ofisini moja kwa moja uchukue zile dokumenti
Ndio.
uende kijijini tena
Ndio.
ukamalizie upelelezi.
Afande.
Sawa?
Ndio afande.
Haya, fanya haraka.
Sawa.
Afande.
Ndio afande.
Ngoja nitoke mapokezi hapo. Nilipie huduma waliokupatia tuweze kurudi nyumbani.
Sawa afande.
Sawa.
Nimekutafuta sana mwanangu. Najua nyumbani pale kuna tatizo limetokea kidogo. Shemeji yako niliporudi nimkuta analia.
Sasa mbona labda umemkwaza?
Si angesema. Nimejaribu kumuuliza, hajasema kwamba tatizo ni nini. Umeona? Sasa mimi nikasema labda atasema. Mimi nikaondoka zangu. Umeona, niliporudi nikakuta tena hayupo.
Du. Si unajua kaka mambo ya wanawake.
Yaani kuna kitu ambacho mimi nakiona hakipo sawa. Huenda siri yetu ile anaijua.
Sasa kama anajua siri yetu, yule ni mke wako, kwamba unadhani atatufanya nini?
Si unajua mazingira niliyomchukua yule mwanamke. Tumekutana tu. Simjui mama yake, simjui baba yake, na wala ndugu yake yoyote yule. Mimi simjui.
Du. Hapo kama napata picha. Hebu jaribu kufuatilia ndugu yangu kwa undani.
Basi mimi nitakucheki.
Poa ndugu yangu. Poa. Poa poa.
Siri moja hakuna, yani bora ingejua fika, alishatenda unyama, akazania togundurika. Siri moja hakuna, yani heli angejua.
Binti yangu Kibena, naomba uniambie ukweli. Hili jambo umefanya wewe au amefanya nani?
Hapana mwenyekiti. Mimi sijamuua Mwenda. Yeye ni rafiki yangu. Siwezi kumuua.
Kibena, narudia tena. Maskani mwapigia simu. Wapo njiani na wanakuja